BMG, pamoja daima.
Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais na halmashauri ya Ilemela na halmashauri ya Nyamagana wamesaini mikataba na watoa huduma za afya katika wilaya husika, hizo wilaya mbili za jiji la Mwanza. Na usainishaji wa mikataba hii ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi inatoa huduma inayokubalika kwa jamii, hasa katika nyanja ya huduma ya mama na mtoto. Kwa hiyo tumeona kwamba huduma binafsi imekuwa huduma binafsi, hospitali binafsi wamekuwa wakitoa huduma hizi kwa miaka mingi, wakitoa huduma za chanjo, huduma za mama na mtoto kabla ya mama kujifungua na baada ya kujifungua. Wamekuwa wakitoa huduma hizi bure kutokana na sera ya serikali inavyohitaji. Na serikali imekuwa ikitoa chanjo, madawa yanayohitajika, vifaa tiba kwa shughuli kama hizo. Na kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko ya kwamba upande mmoja au mwingine umekuwa hautoi huduma inavyohitajika kwa sababu hapakuwa na mkataba wowote. Kwa hiyo leo tumesaini mikataba ya utoaji wa huduma hizi kwa jamii na italeta uwajibikaji zaidi katika jamii. Sasa mtu akitoa huduma hizi inabidi afuate utaratibu uliowekwa ili huduma iweze kutolewa kwa wananchi kwa kiwango kinachohitajika, na kila mmoja anakuwa na uwajibikaji kwa upande wake. Kwa hiyo leo zaidi ya watoa huduma 45 wamesaini mikataba hii ambayo imeshuhudiwa na viongozi wa ngazi mbalimbali za mkoa wa Mwanza na wilaya husika na watoa huduma wenyewe. Na mpango wote huu umefadhiliwa na kuratibiwa na APHFTA pamoja na Pharmaccess International ambao wamekuwa wadau wakubwa kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa katika kiwango cha juu na kwa kutumia njia hii ya kusaini mikataba ya uwajibishaji. Kwa hiyo leo ni wazi imekuwa dhahiri kwamba serikali imekubali kwamba itashirikiana na sekta binafsi katika mpango huu wa kutoa huduma kwa kina mama na watoto. Pia sekta binafsi pia imekubali kwamba watatoa huduma bora na kila mmoja ameweka bayana atafanya nini na matarajio yatakuwa ni nini. Wameweka malengo na kwa nia njema kabisa wote wamekuwa na makubaliano ya kwamba watanufaisha Tanzania wote kwa ujumla. Na kizuri ni kwamba huduma hizi za kina mama na watoto zitatolewa bure. Chanjo ni bure, kufuatilia mama akiwa mjamzito ni bure, kupima mama na mtoto baada ya kujifungua ni bure, na ili swala litawekwa wazi kwa wananchi wote ili kwamba tuweze kuimarisha huduma za afya katika nchi yetu.
BMG, pamoja daima.